Na mtazamaji, tuangazie maswala ya siasa sasa, ambapo naibu rais William Ruto amewahimiza wanasiasa kujiepusha na siasa za migawanyiko na kusubiri uchaguzi mkuu ujao. Ruto ameongeza kwamba polisi hawapaswi kuwaachia wanasiasa majukumu yao na kuwapasa kuwalinda Wakenya wote wakati wanapochagua viongozi wao bila vitisho.
Kwa hivyo wale wanasukuma maneno ya kujaribu kuwagawanya Wakenya, tunawaambia wawachane na hiyo siasa. Ni siasa duni na ni siasa ya bure. Tunataka kuungana sisi wote kama Wakenya, na kama kuna watu wanatafuta mashindano, wangojee mashindano 2022 mwaka ujao, tutashindana na wao, wajipange, kwa sababu wao wanasema wanajipanga na makabila, sisi tunasema tunajipanga na mahasla.
Nikasema kama kuna wakati tunahitaji maombi ni saa hii, kwa sababu hapo tunaelekea 2022. What I saw last week on Thursday, hiyo rehearsal ya by election, if that is what is what to happen in 2022, we are headed in the wrong direction.
Kama watu wa Mlima Kenya, Deputy President alisimama na sisi 2013, hatungepata hiyo kiti. 2017 akasimama na sisi. Sasa kurudisha mkono 2022, kuna makosa yote watu wetu?